Tazama Bwana, kwa wakati huu na masaa haya, Mfalme, watoto wako, watumwa wako ambao hatustahili kabisa machoni pako, jemedari wa vita. Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye hujawahi kushindwa na jambo lolote, Imanueli uliye hai. Baba, tazama maisha yetu, tazama maisha ya familia yetu Bwana. Mtazame hata kaka yangu Emanueli ambaye anateseka, Mungu, hata hajui afanye nini. Baba, msaidie peke yako, mfalme wa amani, maana hatuna msaada mwingine zaidi yako, jemedari wa vita. Yesu, simama naye, simama katikati ya familia yetu, simama Mungu, tutetee na kupigania peke yako, Bwana wa majeshi uliye hai. Baba, msaada wetu pekee ni wewe Yesu. Adui asipate nafasi kwake Bwana. Yesu Kristo wa Nazareti, mtetee na kumpigania kaka yangu, mpiganie Emanueli uliye hai, mpiganie jemedari wa vita, mwepushie na kila laana, mwepushie na kila laana zote.
Sister, sister.
Mbona umenishtua
Naita toka nje huko kweli hausikii?
mdogo wangu? Usipende kuniingilia nikiwa katikati ya maombi.
Ah, sorry sister, si unajua tena.
Sawa mdogo wangu, nilikuwa na shida na wewe, naomba tukaongee
Sawa sister, tuonyeshane.
tena.
Una shida gani?
Mdogo wangu, siku hizi sikuelewi.
Unielewe kivipi sister?
Mdogo wangu, unaonekana una mawazo mengi. Ukirudi nyumbani ukae, ukiweka chakula hutaki kula, unaondoka tu. Shida ni nini mdogo wangu? Niambie, mimi ndo dada yako.
Mpenzi wangu, habari za sasa hivi?
Salama, unaendelea?
Naendelea vizuri, habari za nyumbani?
Salama, uko poa?
Uko poa, kaka yako mzima?
Yupo poa kabisa, nakusalimia mpenzi wangu.
Nilikumisi.
Nikumisi.
Ah, ise toka tumeonana kitambo kweli.
Mara mwisho tuliongea tu kwenye simu.
Eti eh. Sasa unasikia ile hela niliyokutumia imekutosha?
Nashukuru, nimesevu sana, yaani nashukuru sana.
Ah, ilikusave. Ah, lakini kuna hela ndogo hapo ambayo nikuongezee na hisi ile haikutosha. Oh, mpenzi wangu wewe nakujua sana.
Ni kweli dadangu. Yaani kuna kitu kinanisumbua kweli.
Ni kitu gani hicho mdogo wangu?
Yaani sister ni hivi. Kuna mwanamke fulani hivi nampenda sana. Ila sasa kinachoniumiza ni mimi kumuomba hela. Kweli mimi ni wa kuomba hela kwa mwanamke kweli dada? Nifanye kazi gani ili nipate hela dada? Maisha yetu yamekuwa ni magumu mpaka nashindwa kuelewa. Sijui nifanyaje mdogo wangu. Yaani inaniuma.
Kwa hela haikutosha ile. Maana nikuongezee kwanza hapo. Shika hii hapo. Hiyo ya kula nyumbani. Ushanielewa?
Ya, nashukuru.
Sawa sawa. Alafu hii hapa utaweka vocha. Sina kutosha?
Inanitosha ndio, nashukuru. Hii bana, hii nitaweka vocha kweli.
Sawa sawa. Ah,
Nashukuru na vocha yenyewe itaka kuniishia.
sawa sawa. Alafu hii hapa au unayochukua tu.
Oh,
Alafu nasikia
eh,
mimi ninatoa pesa hizi sawa, ni kwa ajili ya mahusiano yetu. So nakupa pesa hapa, alafu siku ya siku nakuja kukuma na mtu mwingine.
Abalangu wale usijali.
Najua mama, mapenzi yanauma, sawa?
Ni kweli najua.
E, mapenzi yanauma. Kwa hiyo sitaki ni siku ya siku nakuja kusikia nakuja kuniambia Oliver moja mbili tatu, naona mara Oliver anakuja na kushuhudia sehemu nyingine. E, moyo unauma sana. Kwa hiyo sitaki kuja kuona mambo kama hayo. E, nakupenda sana mamangu.
Kwanza pole sana. Unajua Kwenye haya maisha sisi hapa tunaishi kwa kumtegemea Mungu. Lakini mdogo wangu, mimi nataka nikushauri kitu jambo moja. Mtafute Mungu kwanza. Okoka mdogo wangu. Hata wewe mwanamke unayemwazia huyo, ipo siku wewe ndo utaanza kumpa hela mdogo wangu. Kwa hiyo maisha bila Yesu sisi hatuwezi. Kama unavyojua maisha hapa kula yetu ni shida mdogo wangu. Na wewe mwanamke utakuta kwao ni matajiri tofauti na sisi. Kwao na uhakika hakunywa chai. Sisi mdogo wangu kula yetu ni shida, hatuna chai. Chakula tunakula tu kwa majali ya Mwenyezi Mungu. Hebu mtafute Mungu kwanza mdogo wangu. Hata wewe mwanamke yani atajileta tena, unaweza kumpata mwanamke mzuri zaidi ya wewe. Achana naye mdogo wangu, usiumize kichwa. Tutafute kwanza maisha na kumtafuta Mungu. Leo sisi ni maskini, kesho tutakuwa matajiri mdogo wangu. Inabidi tukubali hali yetu ilivyo. Jikubali hivi hivi ulivyo mdogo wangu.
Nashukuru sana babangu kwa hii hela. Hii itanisave bana. Pia ile ilinisave sana, umenisaidia.
Ndio.
Nashukuru sana.
Sawa sawa mpenzi wangu. Kwa hiyo unatumia kinywaji gani hapa watuongezea?
Hizi zinatosha tu. Kwa hiyo nataka tuongeze.
Mbona unatakia kunywa au umeshiba au sijaelewa?
Nakunywa tu wala usijali.
Endelea kunywa, we kunywa kunywa. Ukilizika utaniambia.
Ila leo umeamua kunitoa out.
Boss tayari hapa ndo Wilson. Ni sehemu ya kula bata mamangu. Kwa hiyo siku nyingine nikikupigia simu nakuja hapa.
Wow.
Haina haja ya kuhangaika. Wewe nyosha moja kwa moja.
Wamekaa poa lakini pako vizuri. Yeah.
Usijidharau, usijihukumu mdogo wangu, utakuwa unakosea. Hebu achana nayo mambo mdogo, yanakupotezea tu muda. Sasa hivi tu wefanye hivi, tutafute kazi. Mimi naamini nitakupambania, nitasimama na wewe. Nikikutafutia kazi tutafanikiwa, kwa sababu Mungu anabariki kazi za mikono yetu. Yaani kazi utakazozifanya wewe ndio ambazo Mungu atakazozibariki. Achana na hayo mambo kwanza, yaani usiwaze kabisa hayo mambo, achana nayo, maana hayana faida kabisa kwako.
Una tatizo? Kunywa kunywa. Kunywa usiogope.
Lakini sister, sawa, nalifanyia.
Si utalifanyia kazi, achana nao kabisa mdogo. Mimi nimekushauri.
Lakini sasa mimi bila yule mwanamke nitaweza? Ila kama ina kitu hivi, penzi bila pesa, maana usaliti unakuwa mwingi kweli. Sijafika mwisho akaanza kunisaliti. Mimi nitalifanyia kazi. Ila inaniumiza sana. Nitalifanyia.
Mpenzi wangu, una tatizo? Una tatizo mpenzi wangu? Mpenzi wangu? Mpenzi wangu?
Mpenzi wangu, kuna shida? Kuna shida mpenzi wangu? Mhudumu, mhudumu. Hawa wasikii. Mpenzi wangu.
Kangu leo umepika chakula kitamu.
Unasikia tu chakula kila siku naacha buku.
Wewe umeona buku sio hela na kuachia hapa nyumbani eti.
Eh, endelea ukae hivyo, nimeendelea kwa kusaidia.
Mhudumu, mhudumu.
Acha dharau wewe mwanamke. Wakati chakula nilichokula cha mama wenzangu. Acha ujinga bana. Mwenyewe. Ah.
Yaani unazila chakula na unamwaga hapa chini kabisa, hujui hata kimetoka wapi. Tarakana ubayo.
Ah, unajua wanangu, maisha ya ndoa, maisha ya kwenye ndoa watu wanaenjoy sana, waliooa wanairasa na nataka baadaye hata nikikua nianze kuenjoy. Unajua nini wewe
Hamna, usiseme hivyo. Maisha ya ndoa hawaenjoy. Sisi mabachela ndo tunaenjoy. Kwa sababu wewe angalia, wewe unarudi hapa huwazi chochote. Sasa mwenye ndoa sasa anarudi na mawazo mengi.
Ah, usiseme hivyo, unasikia? Watu kwenye ndoa, watu wanaenjoy. Watu wapo kwani sawa kama watu ambao hawajaoa kama nyie, hampate raha yoyote. Kama unarudi nyumbani unachukulia nguo, unarudi nyumbani na kupika. Na watu ambao wameoa, unarudi nyumbani huko inairasa, weekend watu huko ina enjoy. Eh, sasa wenyewe utasema nini nikuelewe kwenye maisha ya ndoa watu wana enjoy. Utasema mimi nikuelewe. Unaongea nini nikuelewe wewe?
Unajua nini? Wewe unachoongea ni sawa, lakini sisi mabachela tuna enjoy bwana, au si?
Afu unasikia wewe baba yako na mama yako unaona kabisa wanalumbana hapo, umeacha wanapigana, lakini sasa sijui unakaa upande upi. Yaani umeacha wanagombana hapo tena unasema kwenye ndoa la nini?
Yaani unajua nini? Unapozungumzia maisha ya ndoa, kwa mimi namuunga mkono mshikaji. Yaani kwenye ndoa unapunguziwa majukumu. Sawa. Kuna vitu vingine ambavyo ulitakiwa wewe uvifanye, huwezi kuvifanya kwa sababu kwanza unakuwa uko kazini, sawa? Alafu ukiwa kwenye ndoa kuna faida nyingi sana. Yaani unakuwa huru, sio kwamba kujibanabana. Kwa hiyo nyie mnaambao mjaoa, yaani mjifikirie mara mbili sana. Sawa? Yaani ni jambo ambalo linatakiwa yaani kulizingatia sana. Sawa? Inatakiwa muelewe. Kuoa kuna faida sana. Inatakiwa kuelewa. Yaani unapokuwa umeoa majukumu yanakuwa yamepungua. Sawa? Alafu pia hata unakuwa kiakili. Akili yako inabadilika, huwezi kuwa kama hivi. Nyie mabachela sasa hivi hamwezi kutanua akili kufanya maendeleo, lakini ukiwa umeoa safi, yaani unaweza ukafanya maendeleo ukajikuta umebadilisha familia yako inakuwa safi, japo changamoto zipo, lakini ndio ukubwa, utajuaje kama umekuwa? Kwa hiyo unatakiwa mzingatie, umri unaenda, inatakiwa msiwe mnawaza tu kuwa mabachela muda wote. Shauri yenu.
Naam.
Napata movie ya sinema.
Movie unapata ila
Ah.
labda subiri.
Kutoka sijui huko nilikuwa
Nani? Brother, Toto boy. Hapa tulikuwa tunazungumzia mada fulani hivi. Hao walikuwa wananipinga, huyu brother ndo amenisupport kidogo. Eti ambao wameoa na ambao hawajaoa watu wanafaidi, yaani ambao wanafaidi kati ambao wameoa na ambao hawajaoa watu wanafaidi.
Mabachela wanafaidi zaidi.
Kwa nini? Yaani sijakuelewa hapa. Yaani
Hapo hujaelewa. Ni kwamba mimi nimeoa, ila ndoa yangu mimi inanisumbua.
sumbua.
Hapa tu nimetoka kukorofishana na wife.
Kwamba
Maana yake natamani atakuwa bachela kama mimi hapa natamani kuwa single kaka. Ili yanayonikuta kwenye ndoa ni sawa na yaliyomkuta Ayubu. Ndoa shida mwanangu, hatari.
Umeona? Nilikwambia ubachela una faida, sijui. Mbona wewe mbishi sana?
Ah, na nyinyi nimekuja hapa na stress zangu mnaniletea mada mimi nisikize, unaona? Poa bana. Utajua. Umesikia sasa brother? Ametoka mwingine hapa. Tumekwambia ubachela raha. Umeona? Sisi tuna enjoy hapa, tunatoka zetu hapa, tunarudi maskani, hatuna mawazo yoyote hapa. Muulize jamaa hapa, Toboe anasema.
Yeah. Kumbe na ndio wale wale tu. Yaani nimewashinda kabisa kwamba watu ambao wako kumbe na nyie umenikera kwanza. Yaani watu kabisa umekuja hapa ni waamudu kabisa, umekuja umeharibu kila kitu, umenikera. Basi bwana nini?